Yes, hii ni siku nyingine tena na huu ni wakati mwingine tena, lakini hii wana ni kamera ya mwandishi ambayo inakumulikia taarifa mbalimbali kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Taarifa mbalimbali za kimichezo utazipata hapa, na kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu kutoka hapa kamera ya mwandishi. Na leo bwana, kuna taarifa ambayo tumekumulikia kuhusiana na mastaa wamepinga kanuni ya penalty. Ni kanuni gani hiyo? Nitegee sikio lako kwa makini na kwa uzuri niweze kufahamisha undani wa taarifa hii, na bila kupoteza muda ni kwamba baadhi ya washambuliaji wa zamani wamechambua mabadiliko ya kanuni ya 11 inayohusu vikombe na tuzo, kipengele cha 12 na 13 cha mfungaji bora wa mashindano msimu huu. Lakini katika mabadiliko hayo sasa, mfungaji akifunga bao la kawaida anakuwa na pointi 2, huku atakayefunga la penalty anayo pointi 1, tofauti na msimu uliopita mabao yote yalihesabiwa sawa. Hii bwana ina maana kuwa mchezaji atakayefunga mabao mengi ya penalty akilingana na aliyefunga yale ya kawaida, mwenye mabao ya kawaida atakuwa na nafasi kubwa ya kutangazwa mfungaji bora. Msimu uliopita washambuliaji wawili Saido Ntibazonkiza kutoka katika klabu ya Wekundu Msimbazi yani Simba Sports na Fiston Kalala Mayele kutoka Young Africans walifungana na wote kupewa tuzo ya ufungaji bora, licha ya kwamba baadhi walitaka apewe Mayele kwa kuwa Saido alikuwa na mabao mengi ya penalty. Washambuliaji wa zamani wamesema hawaoni kama ni sawa kutenganisha aina hiyo ya mabao, wakidai yote ni mabao. Mshambuliaji wa zamani kutoka Simba Sports Bakari Kigodeko alisema, nami nanukuu alichokisema, anasema kwamba mtu aliyekosa penalti ndiye huathirika zaidi kuliko aliyekosa kawaida. Watu watamsema aliyekosa penalti na anaweza akatoka mchezoni kabisa. Kwa hiyo nadhani kusingekuwa na tofauti, yangekuwa sawa tu, alisema Kigodeko. Yes, hii ni kamera ya mwandishi, nasi tumekumulikia kuhusiana na taarifa hii kuhusiana na mastaa kupinga kanuni ya penalty, na hii imetokana na ni wanasema ile tuzo ya mfungaji bora ambayo msimu uliopita bwana design kama walitokea wachezaji wawili, mmoja kutoka katika klabu ya Young Africans ambaye huyu si mwingine ni Fiston Kalala Mayele, na kutoka katika klabu ya Wekundu Msimbazi huyu ni Saido Ntibazonkiza. Hawa mabwana walifanana kwa hayo magoli, lakini sasa shida ikaja kwamba inakuwaje? Kwa hiyo ikaonekana ama ilikuwa ni vyema zaidi wao wakaona waweze kuwapatia wote hizo tuzo, lakini kukawa na maneno ya hapa na pale ya kwamba hiyo tuzo bwana alitakiwa kupewa Fiston Kalala Mayele kwa sababu Saido magoli yake mengi ni ya penalty, lakini mtu mzima kuitwa Kigodeko akasema kwamba Bakari akasema kwamba mtu aliyekosa penalty ndiye huathirika zaidi kuliko aliyekosa kawaida. Watu watamsema aliyekosa penalty na anaweza akatoka mchezoni kabisa. Kwa hiyo nadhani kusingekuwa na tofauti, yangekuwa sawa tu. Hayo ni maoni yake Kigodeko. Hii ni kamera ya mwandishi, bonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe ili usio unapitwa na taarifa zetu kutoka hapa kamera ya mwandishi. Asante na kwa heri.